Kwa jina naitwa Amiri Bakari Makange, kaimu afisa elimu sekondari wilaya ya Mkinga. Tumezunguka maeneo mbalimbali ya shule zetu kujionea namna ya uandikishaji na mapokezi ya kidato cha kwanza. Kimsingi tumepangiwa wanafunzi 3401. Nitoe wito kwa wazazi na walezi wa wanafunzi hawa wafanye hima ili wanafunzi hawa waweze kuripoti shuleni kwa haraka, kwa sababu tumeshatoa maelekezo kwa maafisa elimu kata na wakuu wa shule kwa ajili ya kuanza kufundisha English Orientation Course kwa kidato cha kwanza, lakini pia kwa kidato cha pili mpaka kidato cha sita maelekezo ni kwamba masomo yaanze mara moja. Na kimsingi tutafanya ufuatiliaji sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wote hawa 3401 walioandikishwa wanaripoti shuleni.
Majina yanaitwa Fadhili Zahur Abdalla, mkuu wa shule Duga Sekondari. Uripoti unaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Wavulana walioripoti ni wavulana 60 na wasichana walioripoti ni wasichana 65. Kwa hiyo jumla ni wanafunzi 125 sasa hivi wameripoti, lakini ni kwa haya masaa matatu ya mwanzo. Kwa mpaka sasa tunaendelea, wazazi wanaendelea kuja na tunaendelea kupokea wanafunzi. Kwa muda unavyoendelea idadi inazidi kufanyaje? Inazidi kuongezeka.
Naitwa Kibwana Ukufu. Nimeingia hapa kidato cha kwanza leo na nimeona mazingira yangu mazuri kabisa ya shule hii. Na ninaahidi serikali kusoma kwa bidii hadi kufikia malengo yangu.
Kwa majina naitwa Florence Sante Minja, naishi kijiji cha kata Sugutuni, kijiji cha Mtimbwani, halmashauri ya wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Nimechaguliwa kuingia kidato cha kwanza shule ya sekondari Mtimbwani na nafurahi sana kuchaguliwa shule ya sekondari Mtimbwani. Kuna mazingira ni mazuri ya kujifunzia na hata walimu sitoangusha na wala wazazi wangu sitoangusha, nitasoma kwa bidii, nitafaulu, naahidi kwamba nitafaulu mtihani wangu vizuri, sitoangusha walimu wala wazazi.
Nashukuru kwa serikali yetu kutupa miundombinu ya kutuwezesha watoto wetu kupata elimu nzuri.
Mpaka ilipofika Disemba 31 tulikuwa tumeshawaandikisha watoto 2154 kwenye shule za awali kati ya maoteo ya wanafunzi 4302, na hii ikiwa ni sawa na asilimia 50.1. Kwa upande wa shule za msingi tuliweza pia kuandikisha wanafunzi 2687 kati ya maoteo ya wanafunzi 4107, hii ikiwa ni sawa na asilimia 65.4. Na kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwenye shule zetu za sekondari, wanafunzi ambao walipangwa kuingia kwenye shule 17 za wilaya yetu ya Mkinga ni wanafunzi 3401, wavulana wakiwa 1633 na wasichana 1768. Kwa taarifa ambayo nimepata kutoka kwa wasimamizi ambao nimewapa kazi ya kufuatilia, mwamko wa wanafunzi kuhudhuria kwenye shule za awali, shule ya msingi na sekondari ulikuwa ni mkubwa sana kwa siku hii ya kwanza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa siku zijazo tutafikia yale malengo tuliyojiwekea kwenye ngazi ya wilaya kwa upande wa shule za awali na shule ya msingi pamoja na shule za sekondari. Shule ambazo zimeendelea kujengwa kwenye wilaya yetu ya Mkinga kupitia miradi mbalimbali, miradi ya Uviko 19, miradi ya Pochi ya Mama ambayo ilijenga shule madarasa 8,000 Tanzania nzima, lakini pia na kupitia mradi wa Boost. Majengo haya yote yamejengewa huduma za watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo watoto wote wenye mahitaji maalum nao wanatakiwa kuripoti kwenye shule hizi, lakini pia walimu kwa ajili ya kuwafundisha nao wameshaandaliwa, wako tayari kuenda kwenye shule hizi. Kwa hiyo kila mzazi mwenye mtoto mwenye mahitaji maalum asikae naye nyumbani, hakikisha kwamba anamtoa ili mtoto aweze kupata haki yake ya kupata elimu.